Hii ni Afya Update na Dr. Chilo, Dr. Chilo, Dr. Chilo. Hii ni Afya Update na Dr. Chilo, Dr. Chilo, Dr. Chilo. Afya Update na Dr. Chilo, Dr. Chilo, Dr. Chilo.
Karibu.
Asante.
Habari ya asubuhi.
Salama. Shikamoo.
Marahaba mamkaje.
Salama.
Habari ya nyumbani huko?
Nzuri.
Nasemaje mama?
Nilikuwa nahitaji miso.
Hiyo miso unaijua mama?
Ndio.
Miso ushai kutumia?
Ndio.
Miso unaelewa madhara yake lakini?
Hapana.
Hauelewi. Madhara ya miso ni makubwa kwa kweli, kwa sababu umri wako na miaka mingapi?
18.
Miaka 18 ni umri mdogo sana huo. Unasoma?
Hapana.
Hausomi? Ile dawa kwa mfano kama wewe una umri mdogo, ukiendelea kuitumia hiyo dawa mara kwa mara huwa inaleta madhara kwenye kizazi.
Ndio.
Unaona eh? Kizazi kile kwa sababu kila wakati kinawekewa yale madawa na yale madawa yanatanua. Kuona jikuta sasa wewe unaharibu, ina maana utakapokuja kutaka kubeba ujauzito, mimba zile zitakuwa zinatoka. Kule kwenye kizazi unakuta kuna makovu ambayo yanayosababisha kwamba ile mimba isikae. Kwanza unamaliza mayai yale, nasikia mama, mayai yanaisha.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta hata unapokuja kutamani kuzaa wewe, unaweza ukakuta ukakosa kupata mtoto kwa kutumia madawa yenu mnayotaka ya miso. Miso sio nzuri kwa wewe, na pia mimi ningependa nikushauri vitu kama hivi. Wewe ni mtoto mdogo, unatakiwa ujaribu kutumia kama ni kinga. Basi siku hizi kuna masindano yamejaa, kuna vidonge, kuna salama, kuna vijiti, unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo ukishindwa vyote vile, kuna njia ambazo zinakuwa ziko salama kabisa, hazina madhara yoyote, salama. Na njia ambayo tunatumia ni ya kisayansi, unatumia kwa kuhesabu kalenda, na ile njia kama utataka sasa kujifunza vizuri ili uelewe, yani kwamba ninavyokuambia kwamba usitumie dawa za miso.
Ndio.
Kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Chilo.
Ah, Dr. Chilo.
Ndiyo, Dr. Chilo ukimpata tu utakuta maelezo anaeleza kila kitu kuhusiana na vidonge, kuhusiana na sindano, kuhusiana na vijiti, kuhusiana na kitanzi, unaona eh? Kila kitu kinaeleza. Alafu pia hata hiyo ya nani ya kutumia kalenda ameielezea vizuri sana pale. Kwa hiyo ukienda uka search ukiisoma pale utaelewa. Sawa eh?
Sawa.
Ukiwa makini kwa hilo utatunza afya yako pia, na siku ukitaka kupata mtoto utapata kwa usalama zaidi. Sawa eh?
Sawa.
Haya.
Asante, nimekuelewa.
Asante sana na karibu siku nyingine kwa ushauri.
Aya, asante.